Kijana alimpiga kofi mama yake, kilichotokea kikabadilisha maisha ya kijiji kizima. Baraka alikuwa ni kijana aliyeishi katika kijiji kidogo kilichoitwa Waka. Watu katika kijiji hiki waliishi maisha yao rahisi na walifuata mila zao kali zilizotumiwa vizazi vingi kabla yao. Kila mtu katika kijiji hiki aliamini kuwa mila hizi ni muhimu ili kuweka jamii pamoja na kufanya watu waheshimiane na kuwaheshimu mababu zao waliotangulia. Baraka aliishi na wazazi wake Mzee Juma na Mama Asha ambao walikuwa wakiheshimika sana kijijini. Mzee Juma alikuwa ni mtu mkimya ambaye mara nyingi alitafakari kabla ya kuongea. Mama Asha kwa upande wake alisifika kwa uungwana, lakini pia alikuwa ni mtu aliyenyoka. Alikuwa mkali sana pale pindi mambo yanapokwenda mrama au anapoona mila zinatendewa tofauti. Baraka alikuwa ni mtoto wa pekee aliyesalia na walimpenda sana. Walimtegemea angekuwa mtu fulani baadaye na siku moja ataitunza familia yake na kufuata mila za kijiji hicho. Lakini kwa upande wa Baraka, yeye alihisi kama anabanwa na sheria za kijiji. Alitamani maisha ya zaidi, alitamani kwenda mjini, kuona majengo marefu pamoja na mitaa iliyochangamka kama alivyokuwa akisikia habari zake. Alitaka kujifunza mambo mapya na kuishi maisha tofauti na yale ya kijijini. Hata hivyo, aliheshimu sana wazazi wake na tamaduni za kijiji. Siku moja mchana, Mama Asha akiwa anaandaa chakula cha familia, akamtuma Baraka akachote maji kisimani. Baraka badala ya kufanya alivyoagizwa, akazubaa njiani akiwaangalia watoto wakicheza mpira wa miguu. Wakati anarudi akiwa amechelewa, Mama Asha alikuwa amekasirika sana na kama ilivyo kawaida, akamgombeza sana Baraka. Baraka akiwa amechoka, alijaribu kujitetea, lakini kila alipojaribu kuongea, alikatishwa na maneno ya Mama Asha. Alijihisi kama hana haki. Akiwa na hasira, ukizingatia kwamba ameshachoka maisha ya kijijini, akapandisha sauti na kumjibu vibaya mama yake. Maneno yake yalikuwa makali na ambayo hajawahi kuyatamka hapo kabla. Mama Asha kwa kushtushwa na majibu ya mwanawe, akampiga kofi la uso, kofi lenye lengo la kumrudisha katika kumbukumbu na kumkumbusha kuwa anaongea na nani. Lakini Baraka akiwa amezidiwa na hasira, akili yake haifanyi kazi vizuri, akafanya jambo ambalo alikuja kujutia maisha yake yote. Baada ya kupigwa kofi na mama yake, bila kufikiri, kwa haraka Baraka aliinua mkono wake na kumpiga kofi mama yake. Mara tu mkono wake ulipotua usoni kwa mama yake, Baraka alijua amefanya kosa kubwa maishani na wala hawezi kulibadilisha kamwe. Mama Asha alishikwa na butwaa huku akijishika shavu, macho akiwa amemtoka kwa maumivu na kutoamini kilichotokea. Mwanaye wa kumzaa alikuwa amemchapa kofi. Mzee Juma aliyekuwa amekaa karibu naye alisimama akiwa amehamaki, alishangaa, hakuamini kilichotokea. Akiwa na hasira, akaanza kumfuata Baraka huku akimgombeza, "Toka nyumbani kwangu." Baraka alijua eneo hilo ni hatari kwake, hivyo akatoka ndani ya nyumba. Jambo hilo si jambo la kubakiwa kimya, ni jambo ambalo linaenda kinyume na mila za kijiji hicho. Hivyo jambo hilo likaenda kuripotiwa katika baraza la wazee. Wazee baada ya kusikia hivyo, siku hiyo hiyo wakakaa kikao, kwani kumpiga mzazi lilikuwa ni moja kosa kubwa ambalo mtu anaweza kulifanya. Iliaminika kufanya hivyo kunaleta laana katika familia na mizimu inapata hasira, hivyo inaweza kuanza kuleta majanga katika kijiji. Hivyo wanakijiji walikuwa wakali sana kwa mtu anayefanya matukio kama hayo. Wazee katika baraza wakasikiliza kwa makini Mama Asha akieleza kilichotokea. Mama Asha hakupindisha wala kudanganya ili kumlinda mwanaye, kwa sababu aliamini kufanya hivyo ni kwenda kinyume na mila za kijiji. Baada ya mazungumzo ya masaa kadhaa, wazee walifanya maamuzi yao ya kwamba Baraka inabidi afukuzwe kijijini kabla mabalaa hayajaanza kuwatokea. Na si kufukuzwa tu, katika utekelezaji wa adhabu hii kali kabisa iliyowahi kutolewa kijijini na ambayo inatolewa kwa watu waliofanya makosa makubwa, Baraka alitakiwa kuondoka kijijini hapo siku iliyofuata, na wala familia yake wala mwanakijiji yoyote hatakiwi kutamka jina lake, na wanafamilia wake wanatakiwa kuishi kama hakukuwahi kuwa na mtoto anayeitwa Baraka. Huu ulikuwa mzigo mzito sana kwa Mama Asha ambaye miaka kadhaa nyuma alimpoteza mwanae wa kwanza aliyeitwa Asha kwa ugonjwa wa ajabu. Wakati kuna pambazuka, Baraka akabeba begi lake dogo kisha akaanza safari ya kuondoka.
Alipokuwa akiondoka kijijini, mama yake alikuwa mlangoni pamoja na baadhi ya wanakijiji waliomfahamu kwamba mtoto huyu alikuwa mwema na wala hakuwa na matatizo, lakini wote walifahamu kuwa hakuna mtu aliye juu ya mila za kijiji hicho. Baraka alitamani kurudi na kuwaomba wazazi wake msamaha, lakini alijua kwamba hakuna linaloweza kusaidia, kwani hatoweza kukubaliwa kubaki kijijini. Baraka akiwa hana kwa kwenda, akagundua kuwa huu ndio wakati wake wa kwenda mjini, sehemu aliyokuwa akiiota kwa siku nyingi. Hivyo akaanza kutembea taratibu na kwa siku kadhaa akawa amefika mjini. Kwa bahati mbaya sana, mji haukuwa kama vile alivyofikiria. Hakuwa na pesa wala marafiki, hivyo maisha yalikuwa magumu sana kwake. Alibisha hodi kila mahali akitafuta kazi, lakini hakuna aliyemwajiri. Alilala mitaani na sehemu yoyote ambayo usiku ulimkuta. Baraka alianza kuamini kuwa wazee walikuwa sahihi ya kwamba amelaaniwa. Hakuna alichojaribu kikafanya kazi, lakini kila alipopata nafasi aliandika barua kwa wazazi wake akiomba msamaha, lakini barua hizo alizotuma kijijini zilirudishwa kabla hata hazijawafikia wazazi wake, na hii ni kwa sababu hakuna kitu chochote cha Baraka kinachoruhusiwa kuingia katika kijiji hicho. Siku zilizidi kwenda huku Baraka akipambana na maisha ya mjini. Alianza kupata vikazi vidogo vidogo vya kutumia nguvu, na kila kazi aliyoipata ilimsaidia kupitisha siku. Lakini kiujumla, maisha ya Baraka mjini yalikuwa magumu sana, mpaka siku moja alipokutana na mtu fulani ambaye alibadilisha kabisa maisha yake. Baraka akiwa amekaa nje ya maktaba fulani akiwa amechoka na njaa, akamwona mzee mmoja akihangaika kubeba vitabu vingi. Baraka akasimama na kwenda kumsaidia. Mzee huyu aliyejitambulisha kwa jina la Kamau akamshukuru sana Baraka, akamwambia wacha nikakununulie chai ili tupate kuongea mawili matatu. Walipokuwa wakizungumza, Bwana Kamau akasikiliza sana kisa cha Baraka, akavutiwa na akili na wema wa Baraka, hivyo akajitolea kumfundisha ufundi. Bwana Kamau alikuwa mhandisi mstaafu ambaye alifanya kazi ya kuchimba visima, hivyo Baraka kwa shauku ya kubadilisha maisha yake akakubali, kwani hiyo ilikuwa ni fursa kubwa sana. Muda ukapita huku Baraka akifanya kazi chini ya Bwana Kamau. Alijifunza jinsi ya kuchimba visima na jinsi ya kutafuta maji katika sehemu ambazo watu wanahisi hakuna maji. Baada ya muda, Baraka akawa fundi mzuri sana wa visima, akaanza kujipatia sifa na umahiri wake. Jina lake likaanza kusifika kila kona ya mji. Muda ukapita na maisha ya Baraka yakaanza kubadilika. Akaanza kuishi maisha mazuri na akaanza kujuana na watu ambao wengine walikuwa marafiki. Bwana Kamau alikuwa pembeni yake kama ndugu pekee aliye naye. Wakati hayo yakiendelea, katika wakati fulani, ukame mbaya ulipiga kijiji, mito ikakauka na visima ambavyo vilitoa maji kila wakati navyo vikakauka. Watu wa kijiji cha Waka walikata tamaa, walijaribu kila walichoweza, lakini hakuna kilichofanya kazi. Siku moja, mfanyakazi mmoja kutoka shirika la misaada alitembelea kijiji hicho, akawaambia kuhusu mpango wa kumleta mtaalamu anaitwa Baraka, ambaye yeye anasifika sana kwa kutafuta maji hata katika ardhi kame kama hiyo. Mwanzoni hawakujua kwamba mtu aliyeambiwa ni Baraka yule yule wa kijijini kwao, lakini baada ya kujua, wanakijiji walishtuka. Mtu yule yule waliyemfukuza miaka ya nyuma sasa anatakiwa kuja kutatua shida yao ya maji. Wazee wakakusanyika haraka ili kujadili nini cha kufanya. Wengine wakasema haiwezekani kumleta Baraka katika kijiji hichi, kwani mtu aliyefukuzwa akija tena anaweza kusababisha madhara, na wengine wakahisi ukame huo ulisababishwa na kitendo cha Baraka, japokuwa kilitokea miaka mingi iliyopita. Lakini wengine wakadai kwamba hawana namna, kwani wanakijiji watakufa kwa kukosa maji, hivyo ni lazima Baraka aletwe. Baada ya kubishana kwa muda mrefu, wazee wa kijiji wakakubaliana kuwa ni lazima Baraka aje, kwani hawana msaada mwingine. Baada ya makubaliano hayo, wazee wakamtuma mwakilishi kwenda kuongea na Baraka ili kuweza kumuita na kumwomba radhi kwa kumfukuza, kwani walijua kwamba anaweza asikubali. Ujumbe ulipofika kwa Baraka, alishangaa sana, kwani mara nyingi alikuwa akijaribu kuwasiliana na watu wa kijijini kwake, lakini hakuna ujumbe wake uliomfikia. Wazazi wake pia walikuwa wametuma ujumbe wakiomba awasamehe, na wao pia wamemsamehe. Hii ilikuwa ni ajabu sana kwa Baraka. Baada ya kujifikiria kwa muda, Baraka akakubali kwenda kijijini Waka. Baraka alipofika katika kijiji hicho, wanakijiji walishangazwa na muonekano wake. Alikuwa ni mtu aliyeonekana kufanikiwa. Haraka sana wakajua kwamba mtu huyu hakulaaniwa Na kama kulikuwa na laana, basi haikufanya kazi juu yake. Kwa kutumia ujuzi wake wa kipekee, Baraka alitafuta sehemu ambayo wanaweza kupata maji, na hivyo akaanza kuchimba kisima kirefu ambacho baada ya siku kadhaa kilianza kutoa maji mengi kuliko kisima chochote kilichowahi kuchimbwa eneo hilo. Kutokana na alichokifanya, wanakijiji waliamua kujifikiria tena kuhusu mila zao. Walikubaliana kuwa hawatomfukuza mtu yoyote mwenye kosa, badala yake watatafuta njia ya kumsaidia pamoja na kusameheana. Baraka alikaa kwa muda katika kijiji hicho akitumia ujuzi wake kurekebisha mambo mengi na kuhakikisha kuwa wanakijiji wanapata maji katika maeneo mbalimbali. Ingawa safari yake ilikuwa ndefu na yenye uchungu, ilimrudisha nyumbani na alifurahi sana kuwaona watu ambao walikuwa sehemu ya maisha yake. Kisa cha Baraka kikawa somo la kusameheana na umuhimu wa kupeana nafasi ya pili kwa mtu aliyekosea. Na tangu wakati huo, kijiji cha Waka waliishi kwa kusameheana. Kisa hiki kiwe funzo kwamba mtu unayeona amekukosea na ukashindwa kumsamehe, mtu huyo anaweza kuja kuwa msaada mkubwa hapo baadaye. Hivyo kama binadamu, lazima tujifunze kusameheana. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.